Fastakthiru, fanyeni wingi wa nini? Khasla aya arba khiswali, wa mambo mane. Hii Ramadhani mambo mane, na mimi narudia kila mara mambo mane. Jambo la kwanza Rasulullah tufanye nini? Asema mawili mkiyafanya mnapata radhi za Mungu. Mnapata nini? Radhi za Mungu. Na mengine mawili hamna namna ya kuyapinga, nyie fanyeni tu. Shapinga. Sasa mawili ambayo mnapata radhi za Mungu wenu ni ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, sio au sio? Tusome ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, nas'aluka jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Sallu ala nabi.
Haya ndio mambo ya siku hizi, unalala bwana, unalala shauri yako. Wattaqu nauma allati yakunu subhuha yauma alqiyama. Unaweza kulala saa hizi unakuja kuamka huko kipampa. Au sio? Basi bwana, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Leo tumeshia aya yetu hiyo.
Sheikh, ungemalizia hiyo hadithi
Nasemaje?
hiyo ambayo umetoka kuisoma sasa.
Ndio
Umesoma nusu, ungemalizia.
ya hadithi.
Eh.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fastakthiru fihi min arba'a khiswal, fanyeni wingi wa mambo mane. Khaslatani turduna bihima rabbukum, mambo mawili mnapata ridhaa na radhi za Mola wenu kupitia hayo mambo. Wa khaslatani, na mambo mengine mawili, la ghina lakum anhuma, hamna namna ya kuyakataa, ni ya kwenu, lazima muwe nayo. Ni ipi ya Rasulullah? Akasema amma khaslatani, mambo mawili ambayo turduna bihima rabbukum, mtakuwa mnapata tafuta radhi za Mola wenu. Fashahadatu an la ilaha illa Allah, ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah kila wakati ukikaa, ashhadu an la ilaha, na ndio tunasoma Ramadhani, sio? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah wa tastaghfirunahu, na mnamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khaslatani, na mambo mengine mawili, la ghina lakum anhuma, nyie hamna namna ya kuyakataa, ni ya kwenu tu. Tasaluna Allah aljanna, mnamuomba Mwenyezi Mungu pepo. Watastaidhunahu minan nar, na mnajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Nasaluka Allahumma ilahi, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya ni maneno ya Mtume, mashekhe zetu wametuwekea katika nyiradi, tunaimba sisi usiku, lakini hadithi za Mtume hizi. Sasa asije mtu akakwambia oh, hayo hayakufanywa wakati wa Mtume. Mwongo, yeye ni mvivu, hataki amali. Haya ni mambo katuambia Mtume tuyatumie sisi. Fastakthiru, fanyeni wingi sana wa kuyatumia haya maneno. Ni mambo ambayo ni lazima kumwomba shahada Mwenyezi Mungu mbili akusaidie. Yaani hata ikiwa unakufa unapata roho yako inatoka, unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Shahada mbili unakuwa nazo wewe wakati roho unatoka, unapata taufiki ya kuwa siku ya mwisho. Wengine wanaharibikiwaga siku ya kufa shekhe, yaani haikubakia mauti na yeye ila kiasi kidogo tu, anabadilisha na dini hataki. Na mwingine anakufa anacheka. Imam Ahmad ibn Hanbali siku aliyokufa alikuwa anafunga, alikuwa anaumwa, mtu mzima anaumwa na amepigwa sana, Lakini hakuwa anafunga. Wanaambia mwanaye Ahmad, ambia ya abati, ya imam, imamu wangu, kaifa taqdirina ala sawm wa anta ala hadha almarad, ugonjwa huu wewe unawezaje ukafunga bwana? Kula mzee upate dawa na nini. Akasema haya maneno mimi yananizaga. Akasema raaitu nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashaba, mimi nimemuota mtume na masahaba zake. Waqala, akanambia ya Ahmad, akanambia we Ahmad, ghada tabit indana wa taftir indana, kesho utafuturu kwetu. Sasa hapa maana yake.